Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu leo tumepata neema ya kuanza ziara yetu hii ya kutoa sadaka zetu kwa wahitaji, na tumemwona mzee wetu mmoja ambaye alikuwa na uhitaji wa wheelchair na tumekabidhi wheelchair hiyo kwake.
Mtumishi Jackson Mndeme na watu wote waliohusika na kitu kama hichi na alikuwa siko nacho. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie awape baraka zote.
Amen.
Hasa bado nina shida hii ya last na ngozi, ya last na ngozi na mashine
Ndio. Mashine kwa ajili ya
kushonea viatu.
okay. Kolasti ndio ni hii.
Hii ndio last.
Sawa.
Hey.
Tumesikia, tumelipokea, tutalifanyia kazi. Lakini pia tulipokuwa tunamkabidhi mzee wetu huyu wheelchair, tukapata taarifa ya mlemavu mwingine ambaye naye anahitaji wheelchair. Nikaenda kumuona nyumbani kwake. Kwa hiyo gari na unatumia muda gani kujaza gari?
Hapa nachukua kama mwezi
Mwezi.
sababu mambo yalivyo magumu.
Mwezi kila siku gongo.
Kila siku ni gongo.
Na mawe unapataje?
Mawe yako hapo mbele hapo karibu na kiwanja cha huyu. Asante. Mtumishi Jackson Mndeme kwa kunitembelea. Namuomba anisaidie, mnisaidie kigari cha kutembelea ili kuweza kuingia kwenye hizi kazi zangu ninazozifanya hapo, kwani ninavyojiburuta chini huwa naumiza sana na mawe, na vile vile ningeomba mnisaidie na ni gani hizi za kuchomea, kwa sababu nina ujuzi wa kutumia vitu vya kuchomea, vitu vidogo, simu na redio. Vile vile ningeomba ufadhili wa kupata jinsi ya kuwalipa vijana wanaonizombea mawe haya kwa ajili ya kupiga kokoto. Mojawapo ilikuwa ni ringisha la kubebea mawe. Nitashukuru sana kwa msaada wenu.
Yeye bado hajapata wheelchair, na nikamwahidi ya kwamba Mungu akitupa neema tutarudi tena kumuona na kumkabidhi wheelchair yake. Mzee, pole sana.
Asante sana mtumishi.
Pole sana. Tunaona unafanya kazi ngumu sana na hali yako.
Ni kweli hali kazi ni ngumu mtumishi.
Ndio.
Ni ngumu kwa kweli.
Pole sana.
Ndio.
Sisi nimekusikia kwamba una shida ya wheelchair pamoja pia na hivyo vitu vya kusaidia kuchomea.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Kuchomea. Ndio.
Nitawaambia marafiki zangu na watu ambao tunashirikiana nao kwenye huduma hii, na tutafanya pale ambapo Mungu atatuwezesha.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Nashukuru, nashukuru Mungu atusaidie.
Yeah. Mungu akubariki, tunakuombea.
Ndio mtumishi.
Mungu aendelee kukupa afya njema.
Nashukuru mtumishi.
Amina. Asante sana.
Asante sana.
Haya. Kwa hiyo tutarudi tena kwako.
Asante sana. Karibuni sana.
Tutawasiliana tena.
Ndio.
Yeah.
Naomba mnikumbuke.
Amen. Tutakukumbuka.
Sawa sawa mtumishi.
Maana ni wajibu wetu kukukumbuka. Mungu ametuagiza hivyo kwamba tuwakumbuke wale ambao ni walemavu.
Ndio mtumishi. Ni kweli.
Yeah, sisi Mungu ametupa neema ya kutembea kwa ajili yenu nyinyi ambao hamwezi kutembea.
Ndio. Ni kweli mtumishi.
Yaani Mungu ametupa nguvu ya kukimbia kwa ajili yenu nyinyi ambao hamwezi kukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo tutafanya kwa sehemu yetu.
Kweli mtumishi. Nitashukuru mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Asante.
Na wana mahitaji mengine. Kwa mfano huyu mzee wa kwanza ambaye tumemkabidhi wheelchair, yeye ni fundi wa kushona Anaomba tumsaidie zaidi vifaa vyake vya kushona kama ngozi, cherehani ya kushonea viatu na vifaa vingine ambavyo siwezi kuvikumbuka ambavyo ni kwa ajili ya kushona, kuboresha kushona kwake. Lakini pia huyu mzee wetu mwingine wa pili ambaye tumemwona yeye bado hajapata wheelchair, yeye anapasua kokoto, anafanya kazi ngumu sana ya kupasua kokoto, lakini ni fundi wa kutengeneza simu pamoja na redio. Anashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu hana vifaa hivi vya kutengeneza redio na simu. Ameomba kama Mungu akituwezesha basi tumtengenezee, tumsaidie kumpa vifaa vya kutengenezea simu na redio ili aweze kufanya kazi hiyo ambayo ni rahisi zaidi kwake kuliko kazi hii ya kupasua kokoto. Kwa hiyo ninawashukuru watu wa Mungu, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa sadaka zenu na maombi yenu kwa ajili ya huduma hii ya kuwasaidia wahitaji, na nikuombe mtu wa Mungu ambaye umetazama clip hii, ikiwa Mungu atakugusa basi kuwasapoti wazee hawa, basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0752966389 na 0718511417. Jina ni Jackson Mndeme. Mungu akubariki na kutakia baraka na neema ya Mungu. Kesho tutaendelea kwenda kukabidhi wheelchair kwenye maeneo mengine na nitakupa pia mrejesho. Mungu akubariki. Amen.